Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu wapendwa, Allah subhanahu wa ta'ala atakabali funga yetu. Naomba nilete mwendelezo wa mada yetu ya nia, nguzo ya kwanza ya funga. Kama nilivyosema, aniyatu wa hiya azmu lqalbi ala saumi, ni kuazimia katika moyo kwamba wewe wafunga, imtithala liamri llahi azza wa jalla, kwa ajili ya kufuata amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, mshindi na mtukufu, au taqarruban ilaihi, au kujikurubisha kwake, kama nilivyobainisha kwa kirefu. Hadithi iliyo trendi, hadithi ambayo ni mashuhuri mno, ni ile kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hadithi hii yapokewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu isemayo, innamal a'malu binniyati, si vinginevyo matendo yote ya wanadamu yamefungamanishwa kwa nia zao. Fa idha kana saumu fardhan mathalan, kama itakuwa funga unayotaka kuitekeleza ni ya faradhi kama huu mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, faniyatu, basi nia yake tajibu bilailin, yapasa iletwe usiku, kabla alfajiri, kabla ya kupambazuka alfajiri. Nia ni usiku ya funga ya faridha kama hii fardhu shahri Ramadhan, liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, man lam yubayiti siyama qabla alfajri, yule ambaye hatoilaza nia ya funga kabla ya alfajiri, fala siyama lah, hana funga. Yani ukawa umenuia baada alfajiri, watakiwa unuie kabla ya alfajiri. Ukinuia kabla alfajiri, bimaana usiku, basi funga yako ipo. Ama kama utanuia baada alfajiri, fala siyama laka, huna funga. Wa in kana nafalan, na kama itakuwa funga unakusudia kuifunga ni ya sunna, swahata, imekusihikia wewe, yani imekuwa kwako yafaa kunuia baada alfajiri, kwa maana subhi. Ikitokea labda hukunuia usiku na funga unaoifunga ni ya sunna, basi imeswihi pale utakapokuwa umekumbuka subhi kwamba mimi ni mfungaji na sijanuia, basi utanuia wakati huo wa asubhi na funga yako itakuwa imeswihi. Walau baada tului alfajiri, ilau baada ya kuchomoka kwa alfajiri, kuchomoza kwa alfajiri, ukanuia, funga yako ni sahihi. In lam yakun qad taima shay'a, ikiwa huyo mtu hajala chochote yani hajala chochote, imefika subhi hajatia chochote kinywani, basi naye anafunga suna. Akishakuwa kanuia muda huo, anaendelea na funga yake. Kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, yeye asema dakhala alayya rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dhata yaumi, aliingia kwangu Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, siku moja. Faqala, akasema Mtume, ahal indakum shay, je, kuna chochote hapa mmepika? Qulna, tukasema, maneno ya Bibi Aisha haya, anasema tukasema, la, hapana, hamna kitu, hatujapika kitu. Qala, akasema Mtume, fa inni swaim, basi mimi ni mwenye kufunga. Menu ya kufunga, baada ya kuwa kamuuliza mkewe kama kuna chochote ambacho aweza kula, akaambiwa hakuna. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama akanuia funga. Hivi ndivyo ambavyo napenda kuweka sawa na kumalizia mada yangu ya nia, ambayo ndiyo msingi unaopelekea mmoja wetu kukubaliwa matendo yake ama kukataliwa, ni kuswihi kwa nia na kufuata masharti ya nia na kunuia katika hali ya shuuruka, muyuluka, ujihatuka, mwelekeo wako, fikra zako, hisia zako zote Unaziingiza katika tendo ambalo wataka ulifanye, ambalo ndio laitwa nia, inakuwa ni moyoni. Allah subhanahu wa ta'ala atupe ania sadiqa, nia za kweli. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.